Okay, karibu tena mwanamichezo mwenzangu, natumaini wewe ni mzima, mimi pia ni mzima wa afya. Kama bado hujasubscribe na mabonyeza alama subscribe kisha weka alama kengele ili uwe wa kwanza kupata update zetu pindi tunapoziweka. Leo nataka kuletea kikosi cha Simba Sport Club kitakachokwenda kuanza dhidi ya Azam Football Club katika mechi ya NBC Premier League. Lakini kabla sijaenda kutajia kikosi hicho, ngoja nikupe dondoo kidogo za mechi zilizopita. Katika mechi iliyopita ya mzunguko wa kwanza, mechi hiyo ilimalizika kwa suluhu ya kufungana goli 1-1, ambapo mechi hiyo ilipigwa katika uwanja wa CCM Kirumba Mwanza. Goli la kwanza la Azam likifungwa na Prince Dube na upande wa Simba Sport Club goli likifungwa na Clatous Chota Chama. Wafungaji wote hao wawili waliofunga katika mechi iliyopita, katika mechi hii ya leo hawatakuwepo, kwani Clatous Chota Chama amefungiwa kwa utovu wa nidhamu, na pia Prince Dube na mgogoro na Azam Football Club. Kwa sasa Azam Football Club inashika nafasi ya pili na Simba Sport Club ikiwa iko katika nafasi ya tatu. Azam wamezidi Simba kwa pointi 4, lakini Simba wana mchezo mmoja mkononi. Wafungaji bora wa Azam na Simba ni kama ifuatavyo. Katika klabu ya Azam Football Club, mfungaji bora ni Feisal Feitoto akiwa na magoli 15 na asisti 7. Wa pili katika klabu ya Azam Football Club ni Kipre Junior akiwa na magoli 8 na asisti 8. Kwa upande wa Simba utakutana na Clatous Chota Chama akiwa na magoli 7 na asisti 6, na Saido na magoli 7 pamoja na asisti 3. Sasa twende ngakupeleka katika kikosi cha Simba Sport Club kitakachoanza dhidi ya Azam Football Club. Golini atakuwepo Ayubu Lakredi ambaye ndio amekuwa akipata nafasi mara kwa mara. Hii ni baada ya golikipa Aishi Manula kuwa na majeraha mbalimbali. Safu ya ulinzi itaundwa na mabeki wanne ambapo beki wa kulia atakuwepo Shomari Salim Kapombe ambaye alikuwa majeraha lakini amerudi. Beki wa kushoto namba 3 atakuwepo Zimbwe Junior, na mabeki wa kati atasimama Che Malone Fondoh pamoja na Kennedy Juma. Katika nafasi ya viungo wakabaji kutoka kumeundwa na viungo wakabaji wawili ambapo atasimama Sadio Kanouté sambamba na Fabrice Ngoma. Katika eneo la ushambuliaji litakuwa lina washambuliaji wanne ambapo Balua atatokea katikati, atakuwa anatokea katikati akishambulia kutoka katikati. Mawinga watakuwa wawili kushoto na kulia, ambapo winga wa kushoto atasimama Saido Ntibazonkiza, huku winga kulia akimaliza Kibu Dennis. Striker namba 9, mshambuliaji namba 9 atakuwepo amesimama Fredi Michael Kouablan. Hicho ndio kikosi first 11 ya Simba Sport Club itakayoanza leo dhidi ya mchezo wa Azam Football Club. Wachezaji wa akiba itakuwa ni kama ifuatavyo: Ali Salim, Kazi, Duchu, Mzamiru, Babakar, Onana, Karabaka, Luis Miquissone, Chasambi pamoja na Israeli Mwenda. Mechi hii ni muhimu sana na inahitajika na timu zote mbili, kwani Simba Sport Club wanahitaji kushinda mechi hii ili kuweza kuhakikisha wanasogelea nafasi ya pili, na Azam Football Club wanahitaji kushinda ili kuweza kujihakikishia wanabaki katika nafasi yao ya pili. Endapo Azam Football Club atashinda mechi hii, atakuwa amemwachia Simba Sport Club kwa idadi ya pointi 7, na endapo Simba ataenda kushinda mechi hii atakuwa amebakiza tu alama moja kuweza kumkuta Azam Football Club. Kwa leo ni hayo tu, naomba kabla hujasubscribe bonyeza alama ya subscribe kisha weka alama ya kengele. Hadi wakati mwingine, kwa heri kwa sasa, bye bye.